So guys, kuna mambo kidogo tu ningetaka kujua after what happened, ndio at least nijue mali nimewekwa kwa roho ya Lavender. But now before tufike hapo, kuna kitu ambayo ningetaka kujua. Na kitu yenye ningetaka kujua ni ako na decision gani, amemake decision gani. Juu it's so clear that bado hawajafanya nini, haijakuwa clear that there is nothing between yeye na Anthony. Okay, ukisikiza story yake ni ukweli utasikia ni kama hakuna kitu inaendelea. Like yeye Lavender hajaweka ule jamaa kwa roho. Ni ule jamaa anajiforce kulingana na venye anaongea. But again ule jamaa bado ako in the picture juu hajajitoa ile, yani hajakuwa comfortable with the truth. Na hatuwezi funikia issue yenye already imetuweka kwa situation yenye tuko sahi. So ningetaka kujua juu ijakuwa clear, it's officially done, like washamalizana kabisa. Juu Lavender ndio amesema yeye hayuko hiyo ana time yake na hajakuwa akimpenda na hamtaki kwa life yake, but the guy doesn't know this, so probably the next time bado maybe atatafuta tena, unaona, juu tuliachwa na threat, aliniambia atanitafuta. So mi hata siku hizi hata saa 12 na nusu hizi nipata nje, juu mi sijui tutapatana naye saa ngapi. Alafu huwezi jua mtu amekupangia, unaweza kuja mnadhani mnapigana na mtu hivi kidogo, sikia amekupiga mavisu na iko poa. So ningetaka kujua from Lavender, nijue hii mambo unaona ikielekea wapi na imefika wapi.
About me na nani? Na huyo kijana.
Yeah.
Personally, I'm not into him. Yeah. I'm not into him kabisa kabisa. Like roho iko hapo.
But it's true that ume nini, like umekanyagia tu story, umeifunikia. Okay, ile sign ya hauko naye kabisa kabisa, yani hayuko kwa roho yako kabisa kabisa, si no?
Kufunikia zi? Hmm? Eh. Eh.
But what about him? Juu the moment ulitoa line hata kureach, si no?
Mhm.
But still anajua, maybe ajui kama nilibuy uoga ama sikubuy uoga, no, no.
Eh.
So mimi naona mi okay, kulingana na mimi nilikuwa naona the best solution kwa hii shida tuko nayo sahi ni si eti sijui kumzimia simu ama ufanye nini, ni kumuita mkae chini mwelewane, unaona?
Eh. Eh.
Tusianze tena ama tunini ama tusikuje tukajipata mahali pa nini pagumu, unaona? Juu umemzimia simu haizi kureach.
Eh.
But mi nadhani the wisest thing, juu okay, mi venye nimesema awali, like naweza report to the police, but pia naangalia haujui sako yake iko na nani. Anaweza kamatwa ni sawa, but kuna wenye watabaki hapo watu kituangaisha. Juu uliona the guy wewe mwenye alikuja kunivuruga na yeye, maybe wanaweza hata organize, maybe hata wanitekee mtoto jana, wanaanza kuniambia, "You know what,
Eh, by the yeah. Maybe the threat, yeah.
put him free ama tufanye nini, to disappear na mtoto," unaona? So itakuwa so juu sometimes unaona taking steps inataka kwanza na strategy, unakaa chini unasoma venye kuko ndio unaamua sasa this is what I'm doing, umeona? So for now I've not decided on reporting, na I think the best thing to do ni kwanza wewe useme aje, mtatafutana, muongeleshane, mjue how you settle your things.
And I guess pia. Mhm.
Juu mimi najua sasa ikifika hapo mimi ni kama third party na siko allowed kukua in such conversations, unaona?
Okay, imagine you idea unasema like mi naye tukae chini tuongee. It's a good idea, but the person we are talking about, mkae chini mnaongea, like hiyo kuongea itakuwa vurugu. But I can tell huo msee mi hujiambia ni narcissist. Ni ule msee mwenyewe yeye mwenyewe ndo amekosa, but yeye tena atatwist hiyo makosa, wewe ndo uta apologize kwa makosa si yako. Like umeona ule mtu anaweza kumanipulate, like one moment ako in love, the next moment hayuko, hata hataki story zako. Alafu akisikia sasa kuna mtu mwingine in the picture maybe anakutaka, ndio sana umeona ule mtu mwenye anakupigania, sasa anakupigania juu maybe anakupenda, maybe like anakupigania ndio tongo aje, like huyo maybe ni mtu maybe ako obsessed na wewe.
So ni wale watu wenye they fighting for what they don't want to lose na still hawahitaji.
Like Like ile tu anataka tu like nikange tu in the picture Lavender ndio, lakini sasa kuna shughuli tunapiga hapo mimi na yeye.
Okay.
Ndio that's why nakwambia like hata idea ya mimi mwenyewe tukikaa chini na yeye kuongea, I don't think I'm ready for that. Alafu sasa kama msee pia yuko unajua sasa nimekuambia sitaki shughuli yako, like sikutaki, si ndio? Umind maybe vitu kama business yako, stuff kama hiyo, si ndio? Mimi anapaswa kustick to words zangu. Juu mimi mwenyewe siwezi kuambia sikutaki, ile tumeng'ang'ana kuforce. Alafu mimi mwenyewe nikienda nijipeleke tunaongea, anaweza ni attack, so I can't fight back. Like pande yangu pia mimi I'm trying to weigh hiyo nini ya Anthony na venye mi namjua na venye mi niko, I don't think inaweza.
Okay, so
So ni yetu like ni yeye mwenyewe tu aikange tu kwa kichwa yake yenyewe Lavender alisema nipige shughuli zangu.
my question again comes.
Eh?
What are your plans
About what exactly?
about everything, like me, Anthony and you?
Okay. Sasa nimezima tena. Okay, but then personally, I'm not into Anthony. You're the only guy say I need in my life. So like tunaona I can't be there, siwezi manage. Hadi wasee wako zile za "Oh, Lavender chagua mmoja, Lavender huwezi handle wanaume wawili." I guess hao ndo swali wao kupata hiyo point. Kitu iko ni ati mimi niko na baby daddy, mimi siko na Anthony. Anthony alikuja tu kuvuruga that peace. Anataka tu I guess ni maybe kutugonganisha, maybe kutu separate, kitu kaa hiyo. But me personally I'm not into him. And for now siwezi sema like pia we sasa venye pia life inanionyesha, naona tu nikijiambia aje sasa hii story ya mapenzi kwanza nitulie. I need time to fix myself.
So you'd want tuendelee na what we have, but what you are trying to say ni you first need,
Yeah. Time to fix my issues. Okay, like okay,
so like it's like you kind of putting a pause then to continue later, as in after you figured out na kupima upepo wa what happens next, huyu jamaa ameamua aje, what step is he taking hivyo.
okay, like sasa hivyo, okay, kitu iko ni ati me and you, if life ita continue tu venye iko, me and you we are in good terms, but pia sitaki pande ingine ni kudrag kwa mess yenyewe huko. Like na try kuprotect wewe na mtoi wangu. So I guess huyu msee kama maybe ako na issue, hata kama ako tu na issue like kwake iko that serious, anapaswa kuniface, ile ya kuniface direct, anaambia Lavender iko hivi na hivi, si ndio? So that's why nilikuwa nafikiri like mimi nimejiambia aje, like I won't try maybe ku reach out, maybe WhatsApp akinitext nione vile ameongea, like nimpime kwanza nione, kwa sababu maybe sasa hivi venye anajua uko in the picture, anavuruga ndio ile atutenganishe, but sasa ni kitu ako into it huyo. So that's why nakwambia like I need time to figure out, like I need time to fix myself, mess za kwangu. Sasa ni kudrag.
So you mean tutakuwa okay, kuna ile naona before we came up with this thing of moving in and kunini familia yetu mi na wewe, before ifike hapo there was that relationship we used to have. The relationship was we were in good terms, but tulikuwa tunashughulikia mtoto pamoja and everything, but we had not nini gone a step ahead kusema now we want to be like we used to be. So it's like tuna pull back kidogo, then ufanye ushughulikie your inner peace and everything, ndio sasa will you decide.
Hakuna mi pande yangu mi na wewe hakuna kitu tuna pull back. But sasa sitaki like sitaki ntongo aje. Like sitaki hii, how can I put it? Sitaki tu kitu ni like umeona mi pande yangu mi na wewe we are good. Sasa pande ingine ndo nataka tu niongee na yetu. Alafu unajua like I'm sure wewe mwenyewe maybe ume notice huyu jamaa hata issue yake kubwa ni venye mi na yeye tuna post post ma video, si ndio? So unaona meaning huyo msee first of all ni mtu anani stalk. Ni msee anataka kujua leo Lavender amepost nini, leo Lavender amefanya nini. Umeona ule mtu mwenyewe like maybe like hata kuapproach directly, but anataka hizo through social media stuff kaa hizo. Alafu hii story ya mimi naye kumove in sasa unajua ndo I'm thinking about it by the way. Since huyo msee, hey, Huyo ni mtu anaweza nitafuta hadi kwa nyumba sasa. Ama akiulizia tu hapo aseme maybe Lavender amesema. Unajua majirani hawatajua kama ni ukweli. Hao watu wanaweza mleta hadi kwa nyumba, si ndio? So sasa pia niko na zile za I would like us to move in, si ndio? At least hapo I will be much safer. But still pia funds haziko enough. Unajua kwa mbona tu ile unataka maybe kitu lakini bado ukipiga hesabu unaona haziingiani hivyo. Eh.
So kama bado ana to stalk, then that means atakuwa na, if we are posting, atakuwa anaangalia ajue bado tulikuwa na wewe, na after tumekuwa na wewe bado atakuwa anataka tu tena kufuatilia, atatutafuta. So what do we do about that?
About that sasa sijui I can't say kwa sababu like maybe kitu ka YouTube unaweza block mtu.
I don't know.
Facebook I can, WhatsApp you can, but sasa for YouTube yeye acha tu aone. At least acha akubali asikubali, acha hiyo fact imhit yenyewe. Udem ako na baby daddy wake. Kwa hata mimi mwenyewe sasa sitaki nikuwe in a position whereby I'll be exchanging men. Ati wewe Anthony, kutoka kwa Anthony naenda kwa maybe Eriko. Sitaki hiyo. Nataka that ni ile usettle tu down na msee mmoja, msee mna grow na yeye, msee mnapanga vitu zenu wewe na yeye. Kama ni kulala njaa mnalala njaa wote mkijua yenyewe hakuna, si ndio? Sile sitaki ile mapenzi ya kusumbuana tu ile ya kuvutana vutana. Oh, kuja fanya. Sitaki hivyo. Juu plus itaniwastia time.
True. So how much time do you like want
Hapo kwa time sasa
ndio you fix everything, ndio if we are making a decision itakuwa a permanent one?
I can't really tell.
Because unajua what I'm trying to fix, nini, what I'm thinking right now, what we have fixed here ama what we're trying to fix here ni mimi na wewe, unaona? But this guy,
Hiyo ni third party, so I think hapaswi kuintrude kwa story zetu.
True, afai ni sawa.
Yeah.
But sasa my question is, mbona atajua aje like he should step ama go away from our lives?
Yeah.
What do we do ndio yenyewe to stop from maybe kujaribu kuingilia maisha yetu?
Okay, mi pande yangu I think mtu kaa huyo like ujue like yeye kitu anataka kufikiria acha afikirie, like hakuna kitu tutafanya. Kama ni kuupdate tuta keep updating. So ni hata akubali. Unajua kuna ile maybe yeye mwenyewe hajakaa tu chini aseme nimekubali ime happen. So yeye acha tu atakubali finally kwa sababu hutaniambia ati anatu control kwa ground. So mi ndo nitajua vile nitamuongelesha. Kama mimi mwenyewe tu ndo nimuapproach nimwambie iko hivi na hivi. But sasa sitamuapproach nikiwa peke yangu. Naona nimuapproach na msee mwingine maybe. Eh.
Okay, mimi what I'll tell you ni I'll give you time, ile time ya trying to stop him, umeona, in a nice way. Si ati nimekupea ati distance ama nini nini. Juu unaona the moment tutakuwa hii side na hii side, lazima kwanza tujue ameachana na hii story, unaona, ameondoka kwa life yako. Ndio hata in case we're planning anything, hii anything inakuwa for our better na hakuna threats from anywhere, unaona?
Yeah.
Yeah, tusi endelee na maisha tukisahau makosa yamefanyika. Unajua you first write the mistakes zenye zimekuwa, unaona, before you decide to now go on with life, unaona?
Yeah, that's yeah.
Juu the moment utaachilia tena mistakes zingine umezifunikia, zitakuja tu tukuhaunt baadaye tena. So that's why me I would want nini, msettle things between you two, then mkisha settle things, then kutoka hapo tunaendelea tu sasa nini na mipangilio yetu.
Yeah.
Juu kila wakati hata wakati tunaanza, when you were starting every nini some things, alafu something happen.
All over.
Like I remember, okay, you remember what I did to my mom after alijaribu kuingilia relationship yangu na wewe. Uliona mimi nilimwambia kila mtu ako na maisha yake, this is what I want, na I'm not dealing with what she wants, unaona? Nilimuita nikamkalisha chini nikamwambia this is what I want, and na nimemake a decision, si ati nikiwa mlevi, nikiwa sober, unaona, with an upright mind nimemake a decision, nikasema she's the one I'll be with the rest of my life, unaona? Alileta vurugu, Though we didn't, by the way, we didn't record that because she was not comfortable about that. Na after amejaribu nini nini, akasema, alisema tu maneno kadhaa, but finally she came to understand and akajiondoa kwa shughuli zetu. So normally, actually, I think apparently they are not in a bad nini situation na Lavender na mimi. Yeah, she's okay, but everyone is doing their thing. Yeah, ingilii maisha yangu. Na actually she was very apologetic kwa Faustin, kwa Lavender, kwangu, and tuka na najua sasa alitulea, so obviously we had to forgive her for everything she did, na life continues juu huwezi ishi na machungu ndani yako, you see, huwezi ishi na machungu ndani yako.
Mchungaji, acha nitaona venye nitafanya.
So what happens, alikubali. Unaona venye tulisettle hiyo story na ikaisha, venye tulisettle hiyo maneno ikaisha, the same way ndio ningetaka ikue hivyo kwa hiyo side ingine, unaona? Ikue hivyo ndio tukianza shughuli zetu ndio ikue. Cameraman, watu wanaweza shangaa ni nani ako kando yangu. Hebu onyesha ni nani ako kando yetu.
Washangaa tunaongea na nani?
Say hi.
Hi.
Uko aje?
Poa.
Uko fiti kabisa?
Eh.
By then ni mgonjwa.
Homa imetulemea.
Ama imemlemea kidogo, but we are trying to at least kumpatia madawa hapa na pale tuone kama itatulia. Ukimwangalia vizuri kuna venye hajachangamka kama kawaida, and that's okay, ni hali tu ya kawaida, so let him enjoy. So coming back here, so what happens ni venye the same way yenye tulifanya nini, tulichukua tukasema venye alitoka kwa maisha yetu, that's what I actually want. Unaona, nataka pia huyo jamaa elewe na atoke kwa maisha yetu, na kama if it's possible, but wewe ndio determinant, wewe ndio utaamua utampanga aje. The same way I tulikaa chini tukasettle things with my mom, that's the same way nataka if possible mfanye hivyo na kila kitu itakuwa sawa.
Okay, maybe I'll try my best.
Me I'll be waiting. I'm not changing my mind on anything. I'll be waiting and I'll be here. But shughuli zingine za maisha, shughuli ya mtoto, shughuli yako, nini nini, I'm not running away from that.
So pia mi pande yangu I'll try my best niongee na yeye, nikiona pia sasa like hayuko willing ku accept it.
Juu
So I think I'll take nda prefer sana nifanye kitu ingine itakuwa a bit more serious sasa.
Okay.
Sababu maybe sikwambia say maybe the only thing sana itamhit sana ile ukweli ni ya us moving in together. So kama hiyo ndio itafanyika, ndajua sasa huyu dem was serious, then I love to do it, but for the sake of our love.
Okay, thank you. Me, I'll be waiting for that.
Okay.
Yeah, when everything ikikuwa settled, then we can have even more ama more bigger plans in this life.
Yeah.
Unaona, we can continue with our stuff venye tulikuwa yani kila kitu, kila mpangilio tumesema tutakuwa nao, at least tunaweza achieve tukijua hakuna mtu anatudisturb. That's why the reason why niliita nini mzazi, nikamwambia this is what is happening.
By
Nilimuita kwa sababu sikutaka ile siku yenye things have become more serious ndio mtu anakuja kuingilia kati, unaona?
yenyewe.
So that's why I made that decision na she accepted na life goes on. So guys, let's wait tuone venye kutaenda, tuone venye kama huyo jamaa bado ataendelea kudisturb, alafu kutoka hapo tutajua what to do. For now tunampatia muda. Tukiona things are going in the wrong way, then sasa itabidi tumeenda kwa authorities sasa, juu mtu hawezi kuthreaten, and we have evidence venye alituthreaten and everything. So we are giving him time tusikie anafanya nini. So I'm sending Lavender at least wapatane na yeye, alafu kutoka hapo ndio everything ifanyike venye inafanyika. So guys, for now, goodbye. Acha tupatane next time. Subscribe, comment, share and advise.
Yeah.
Ngoja before useme goodbye wewe. Nataka niambie mafans kitu. Mafans wajue tunakupenda. Si ndio?
Yeah.
Yeah.
So guys, bye. Bye bye.